Oye, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii hapa ni Mnazi TV, tupo zetu maeneo ya magereza hapa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kile kinachoendelea hapa. Of course, in case you don't know, naomba nikujuze ni Subaru Festival 2026. Tuko zetu hapa, nimepata time ya kudondoka hapa kwenye banda la Jembe Car Accessories. Mwamba fulani hivi ana chuma yake moja makini, rufu ndo iko hapa juu. So hii ni moja kati ya gari ambayo naamini kabisa mazingira yoyote ukipita au hii ndinga ikipita na wewe ukawa yale mazingira, kama hutotikisa kichwa basi utatikisa mwili mzima, yani inamaanisha lazima ucheze, kwa sababu ni gari fulani hivi ina saundi moja makini. So nimefika hapa na lengo kubwa ni kupiga story, watuelekeze hii ndinga bana ilivyo. Jembe mwenyewe yuko hapa. Brother, inakuaje?
Aise poa sana Jembe, mambo vipi?
Mzuka sana, mambo yanaendaje?
Aise fresh sana mwanangu. Aise mambo poa sana sana sana.
Gari yako bana ni moja kati ya gari ambayo nimesema hapo mwanzoni, yani ikipita mahali na mtu kama akawepo, hata kama apende burudani, always lazima atikise hata kichwa tu. Ni kwa sababu ya hii heavy sound au?
Mimi naamini hamna mtu ambaye hapendi burudani.
Okay.
Ila tumetofautiana kwenye burudani. Bwana, huu ni mziki wetu kwa wale watu ambao wanapenda mziki.
Okay.
Ni mziki ambao sijui ni usemeje, lakini unaweza ukaniuliza swali lolote nikakujibu.
Mi natamani kuifahamu, yani hamna swali lolote, ila swali ni moja tu. Hii sound kwanza, gharama yake of course imekosti kiasi gani?
Aha. Sipendagi kusema moja kwa moja kwa sababu mtu anaweza akashtuka kwa sababu hajajua.
Okay, hebu mi naomba kwa nafasi ya upendeleo wewe kaa kwa huku.
Yaani mfano hii ni inchi 15 watts 3500 hii base moja.
Okay.
Halafu vivyo hivyo hizi zote ni watts 3500 inchi 15. Na ukiangalia kwenye gari hii ziko 8. Base ziko 8. Na ukija kwenye upande wa midi ziko midi 12. Umeona eh? Sasa ukiangalia kwenye midi za nyuma ni inchi 8 kila midi moja. Nyuma ziko 4, mbele yake ziko 4. Tunaweza tukasogea hapo mbele.
Hebu tusogee hapa bana kameramani, tusogeze kwa huko. Mimi nazungukia kwa upande wa huku ili tuoneshwe kwanza hivi vitu vimekaa.
So umeona
Ndio.
mfano kama hapa, huu ni uso wake wa mbele. Vivyo hivyo na yenyewe pana midi 4 za nchi 8. Vivyo hivyo pana bezi za nchi 15 watts 3500. Na hizi bezi zote zinaendeshwa na hizi mono mbili, ambayo hii mono hii hapa ni Smart 5, ambayo inaendesha mono hizi speaker 4 za mbele. Hii ya nyuma inaendesha zile bezi za nyuma ambazo na yenyewe ni Smart 5 kampuni ya Tarams. Sasa ukiangalia hizi mono mbili, moto tunaozalisha kupitia vitu viwili kwenye gari hii. Tunatumia alternator kwa sababu alternator tuliyokufunga hapa ni ampere kubwa kulingana na mziki. Kwa hiyo alternator tu ya gari inatosha kuchaji betri za mziki kwa ajili ya booster zetu za mono ziweze kuzalisha bezi zetu. Kama ukiona hapo kuna betri ziko 4 na kila betri moja ni N200 ziko ndani hapa.
Okay.
Nadhani utaziona.
Okay.
Sasa tukitaka tusitumie mafuta kwa event kubwa kama hii ya Subaru Festival ya 2026, hatutumii silencer kuwasha gari ili ndo betri ziweze kuchaji. Tunatumia hii smart charge hapo. Hii ni smart charge, ambapo smart charge hii ndio tunaunganisha na umeme, alafu hii smart charge ina charge betri zetu. Alafu betri zetu zikishapata moto wake ndani ya lisali moja, tunaweza tukala mziki hata masaa 24. Mziki mwanzo mwisho.
Hapo ngoma zinapigwa tu.
Kwa hiyo wale marafiki zetu wote wa Subaru wana enjoy, tuna enjoy familia hivyo.
Okay. Okay. Sawa, mimi natamani kufahamu wewe pia kwenye moja kati ya dokumentari yako, of course ulianza chini kabisa, yani kuwa konda wa daladala na vitu kama hivyo. Hii chuma hapa pia ni Hiace. Mimi natamani kufahamu kwa nini au kuamua kuchagua hii chuma bana, kuenzi kazi yako ya kwanza bana, ukasema ngoja ni hata hii Hiace bana niipigie ruti hata ya wapi, hata Kisongo tu town pale, ukaamua kufumua vitu vyote, ukaamua kufunga hii sound.
Mimi naamini madereva haisi wote wanapenda mziki sana, ni basi tu uwezo. Au ni basi tu unakuta ule usubutu, mtu anaamua amejipanga, anaamua akajenge. Mwingine akipata alichokiunga anafanya kile kitu anachokipenda. Mimi napenda mziki, nilianza na mziki. Kwa hiyo kazi niliyotoka kuifanya nimetumia kipindi kirefu nilikuwa naendesha haisi. Hata sasa hivi naendesha haisi. Nimependa haisi sana kwa sababu ya ukubwa wake. Naweza nikaenjoy na family na naweza nikapata nafasi ya kufunga mziki. Hivyo ndo maana napenda haisi.
So mpaka sasa hivi mtu ambaye hafahamu akifika kwenye banda la Jembe Car Accessories ni vitu gani ambavyo atavipata?
Kwanza atapata ushauri. Kwa sababu kwenye masuala ya electronics za masuala ya muziki, vifaa vya muziki viko vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunapenda kumwambia mteja uwezo wako ukoje. Utakaa hapa au utakaa hapa au utakaa hapa. Halafu sasa tunamshauri mteja kama hana uwezo anafunga chenye alichokuwa na uwezo nacho. Yeah. Na pia hata ukiangalia kwenye upande wa masuala ya muziki, hatujazaliwa tumejua, tunajua. Tunapenda kujifunza kila siku. Vitu vya muziki vinatoka kila siku vizuri, vyenye ubora. Kwa hiyo kwenye swala la kujifunza, tunaweza pia tukajifunza hata kwenye komenti zako za washabiki wako, watudondoshee komenti, kipi tujirekebishe, kipi tukifanye, tufikishe muziki wetu wa Tanzania ufike mbali zaidi.
Okay. Swali la mwisho bana, kwa hapa A Town of course kuna maduka mengi sana ambayo yanadili na hizi car accessories. Urahisi utofauti wako na watu wengine wanaouza bidhaa ambazo unaziuza wewe ni upi?
Kila mtu ana ubora wake. Si unajua sisi ni binadamu. Si binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake. Na uzuri mwingine katika Arusha yetu, mara nyingi ya sisi watu ambao tunafanya kazi hizi za muziki ni watu wa kushirikiana. Kuna kitu kinakushinda, unamfuata mwenzako, anakushauri au ikiwezekana anakufundisha au anakusaidia. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Yeah.
Haina neno bana. Hii hapa ni Mnazi TV. Mimi nimeamua kupigishwa kidogo hapa kuelekezwa hii gari ilivyo, in case kama siku moja ukikutana nayo barabarani. Ndivyo hivyo, maelekezo machache. So ili ni banda la Jembe Car Accessories. Mimi naitwa Moni himself. Endelea kubaki na sisi kwa sababu Subaru 2026 Festival tuko nayo hapa mpaka wakati mwingine.